Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ushiriki wetu umefanya maonyesho haya yamekuwa ya moto, kwa maana ya kwamba yani asilimia hao watu 4,300 ninaokuambia, yani ni wale ambao yamkini wamepita moja kwa moja kutoka walivyoingia getini mpaka kwenye eneo letu la bustani ya wanyamapori. Sasa wale wachache walioingia kwenye mabanda yetu na banda letu kuu ambako tulikuwa tunawaambia sasa kuhusu bustani na namna ya kuanzisha, nao wanahesabika kwa namba yao. Kwa hiyo malengo yetu yanatimia, na hasa niseme hivi, na hasa tuna Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, baada ya kuanzisha bucha za wanyamapori ili raia wafaidi rasilimali ya wanyamapori kwa kupata kitoweo katika bucha, tumeanza kuhimiza sana ufugaji wa wanyamapori. Afisa mwenzangu ataelezea utaratibu kidogo wa ufugaji, lakini ufugaji ule unalenga sana kupata wanyamapori kwa jirani ili waweze kuchinjwa na kupelekwa buchani. Huko ndio watu watapata kitoweo kwa urahisi. Uwindaji ni mzuri, lakini uwindaji unaambatana na gharama nyingi. Utahitaji kuwa na silaha ambayo unaimiliki, utahitaji kuwa na gari, kama kipindi hiki cha mvua utahitaji kuwa na gari lenye uwezo wa kupita kwenye eneo la mvua na kadhalika. Lakini tutakapokuwa tunafuga kwenye maeneo yetu, maana yake tunapata wale wanyamapori kwa urahisi sana. Kwa hiyo ni waase, tuna watu wawili ambao wameshaomba leseni kwetu, wanapatikana mkoa wa Tanga, ambao ni Saiso walishapata leseni, lakini pia Jirini Associates ambao walitaka kuanzisha bustani ya Tundaua Zoo. Tunawasihi sasa wahakikishe bustani hizo zinafanya kazi, kwa sababu rasilimali watakayokuwa wanaifuga watatumia zaidi ya utalii wa ndani, kuna kitoweo pia ndani yake.
Inaleta hamasa kubwa sana kwa sababu kama ukiangalia watu asilimia kubwa waliokuwa wanatembelea viwanja hivi kwenye maonyesho haya walikuwa wanakuja kuona wanyama. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa kumehamasisha watu wengi kuja kuona wanyama, kwa sababu kuna wengine hawajawahi kuona wanyama hivi mubashara, unasema mubashara, hajawahi kuona wanyama, anaona labda kwenye TV na kwenye picha, lakini amefika hapa viwanjani na ameweza kuona wanyama. Wigo wanaweza kupatikana hapa, yes, kwa kushirikiana na waandaaji wa maonyesho haya tunaweza tukapanua wigo na kuongeza fursa ya kuona wanyama wengi zaidi ambao tutaona wanaendana na eneo hili na ambao yani hawataleta usumbufu, tunaweza tu tukashirikiana na waandaaji wa maonyesho haya kuwaleta. Na tunahamasisha sana watu wa hoteli kwa sababu ile inaongeza thamani ya hotel. Kwa hiyo badala tu ya mtu kuja kulala, lakini atakuwa na fursa ya kuona wanyama. Kwa hiyo itamuongezea yeye thamani ya kuuza.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.